Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuwa lengo na ada katika maudhui yetu hii ya mambo ya ndoa, leo ni sehemu nyingine tukiendeleza katika ile nukta yetu ya kupeana targhibi katika ndoa, atarghibu fi nikah. Kwa nini tupeane targhibi katika nikaha? Kwa sababu tumeona jambo la ndoa linaanguka katika maisha ya jamii. Jamii haiboreshi ndoa, jamii inaboresha zinaa au mahusiano yasiokuwa ya halali katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeona tuandae maudhui hii kwa lengo la kuwatoa watu katika njia isiyokuwa sawa na kuwapeleka katika njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa nini tunaoa? Tunaoa kwa sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu ambazo maudhui ya leo tutazungumzia jambo moja kabisa ambayo ni katika sababu ya kuwafanya Waislamu waboreshe jambo la ndoa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu amejalia katika mfumo wa maumbile yetu ya kibinadamu kuna kitu kinaitwa amrun tabi'i, mambo au jambo la kitabia. Katika mambo ya kitabia kwenye maisha, kwenye mwili wa mwanadamu yako mengi. Kwa mfano mojawapo ni mahitaji ya chakula katika mwili. Mwili unahitajia chakula, ni amrun tabi'i, kwamba lazima mwili upate chakula, na pasipokupatikana chakula basi hauwezi kuwa katika hali yake ya uhai au hali yake ya siha. Lakini pia katika mfano wa mambo ya kitabia ambayo ni lazima katika mwili ni vinywaji. Mwanadamu mwili wake unahitajia maji, lazima anywe, na vinywaji vingine ambavyo vinahitajika katika mwili wake kwa lengo la kuufanya mwili uwe katika afya na muendelezo wa uhai wake. Lakini pia katika amru tabi'i mojawapo ni mahusiano ya mwanamume na mwanamke, kwamba katika mfumo wa miili ya kibinadamu au wanyama kwa ujumla wao kunakuwa na mahitajiano ya mahusiano ya wanaume na wanawake. Kupitia jambo la mahusiano ya mahitaji ya kimahusiano kati ya mwanamume na mwanamke, ndiyo maana pale mwanadamu sasa analazimika kuyaendea mahusiano hayo kwa njia tofauti. Ima atalazimika aendee mahusiano hayo kwa njia ya zinaa, au atalazimika aendee mahusiano hayo kwa njia ya ndoa. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuwafanya Waislamu, kuwaelekeza waendee mahusiano hayo ya mwanamume na mwanamke katika njia iliyokuwa ya halali, njia iliyokuwa ya sawasawa, njia ya ndoa, na wasiendee mahusiano hayo katika njia isiyokuwa sawa, njia chafu, njia mbaya ambayo ni zinaa. Ndugu zangu, katika maudhui hii tunaona kwamba yale mahitajiano ya mwanamume na mwanamke katika ni jambo la kitabia ambalo linamlazimu mwanadamu atafute mahusiano hayo. Sasa tumeona kwamba lazima tuwafundishe au tuwakumbushe Waislamu kwamba ndoa ni bora kuliko mahusiano mengine yasiokuwa ya ndoa. Miongoni mwa fadhila au ubora wa ndoa kwamba watu wanapokuwa wamefunga ndoa ni haki kwao na kuwafahamisha jamii kwa ujumla kwamba wao ni mahusiano yao yanahusika wao wawili tu basi. Kwamba mtu ukishaoa mke, maana yake ni kwamba umeitangazia jamii kama huyo mke ni wa kwako peke yako, na mke atafanya kwa mumewe ndio wa kwake peke yake. Hii ni katika moja ya faida ya ndoa. Na endapo mtu ataingia katika masala hayo ya mahusiano ya watu wawili hao wanandoa, huyo mtu anaweza akashtakiwa au akapata adhabu yoyote, kama ikiwa ni ya kiimani au hata kiserikali. Lakini endapo mtu anafanya mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke lakini si ya halali, sio ya kindoa, ni mahusiano ya zinaa. Ndoa inahusisha watu wawili maalum, lakini zinaa haihusishi watu wawili maalum. Zinaa inashirikisha watu wengi. Unaweza kuona kuwa mwanamke huyu ni wa kwako ambaye unafanya naye zinaa, lakini kihakika sio wa kwako. Endapo mwanamke unafanya naye zinaa, mahusiano yenu kati ya wewe na yeye ni ya kizinaa, sio ya kindoa, basi huyo mwanamke sio wa kwako. Kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba akawa anashirikisha watu zaidi ya mmoja.
Huenda mkawanyi wanaume kwake ni wawili au watatu au wanne, bado ana uhuru wake. Hauwezi kumzuia, hauwezi kumhukumu, hauwezi kumwadhibu katika maamuzi yake hayo, kwa sababu hujafunga naye ndoa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, tunakumbushana kwamba miongoni mwa umuhimu wa kufunga ndoa ni kumhusisha mtu na mtu wake katika jambo la ndoa. Lakini katika madhara makubwa ya mahusiano yasiokuwa ya halali ambayo ni ya zinaa ni ile kuweza kushirikishwa watu zaidi ya mmoja katika mahusiano ya mwanamke mmoja au mahusiano ya mwanamume mmoja. Kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu alivyohusisha masala ya mavazi kimajazi kuwa ni ya mtu mwingine. Mungu akasema katika matamko la Qur'an kwamba hunna libasu lakum antum libasu lahunna. Mwenyezi Mungu amehusisha masala ya mavazi katika mahusiano ya ndoa, kwamba mtu akiwa na mke wake basi anakuwa ni kivazi kwake. Mwanamume ni vazi la mke na mke ni vazi la mme. Majazi hii imehusisha wanandoa. Hauwezi kuhusisha mfano huu kwa watu wasiokuwa wanandoa, kwamba mtu ni mpenzi wake au rafiki yake, jamaa yake wa kimapenzi kuwa ni vazi kwake au na huyu ni vazi kwake yeye, kwa sababu inawezekana kuwa hakuna uhakika huo, muda wote akawa na vazi zaidi ya lingine. Na kifalsafa inaonyesha kama vazi linahusika na mtu mwenyewe binafsi, kama mwenye vazi lake ndio la kwake, haliwezi kuwa vazi la mtu mwingine. Kwa mahusiano ya ndoa kati ya mke na mume, Mwenyezi Mungu ameyahusisha au ameyafananisha kimajazi na mfano wa mtu na mavazi yake. Kwa inshallah atakayebahatika kuwa ni mwanandoa atapata bahati ya kudhibiti mke kuwa ni wa kwake peke yake au mme wa kwake peke yake, tofauti na wale watakaoishi katika maisha yasiokuwa ya ndoa. Moja kwa moja wao watakuwa wanashirikishwa zaidi ya mmoja katika mahusiano hayo ya haramu, mahusiano hayo ni machafu. Tukifunga maudhui yetu hii ya leo kupitia maana ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayotuambia kama katika hadithi aliyotoa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi marfua, amesema kwamba ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Hadithi imetolewa na Imam Muslim. Katika maana ya hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba dunia ni mataa, dunia ni starehe, kwamba amehusisha starehe ya mahitajio ya mwanadamu katika maisha yake ya kimaumbile, lakini akasema wa khairu mataiha almar'atu salihah, na ubora wa starehe ya dunia hii basi ni mtu kupata mwanamke alokuwa mwema. Tukianzia katika upande wa tamko, limehusisha tamko la starehe, na starehe ni vitu vingi. Ili watu wastarehe duniani wanahitaji wawe na mali, wanahitaji wawe na ilmu, wanahitaji wawe na vyeo mbalimbali, mambo mengi ambayo wanadamu wanahitajia katika kutuliza nyoyo zao, kupata hiyo starehe ambayo inahusishwa. Lakini ikiwemo pia pawepo na mahusiano ya mke na mume. Sasa Mtume akatuelekeza kwamba ubora wa starehe zote ni mtu kupata mwanamke alokuwa mwema, kwamba inawezekana kwa mtu akakusanya mali nyingi, akakusanya ilmu nyingi, akakusanya vitu mbalimbali, vyeo na kadhalika, lakini pasipokuwa na mwanamke alokuwa mwema, pasipokuwa na mahusiano ya mwanamke ambaye ni mzuri, aliyokuwa mwema katika pande mbili, katika sulhatu fi umuri azawaj wa sulhatu fi umuri din. Kama mwanamke asiyokuwa na mambo hayo mawili, basi pamoja na makusanyo yote ya vitu alivyokuwa navyo, mwanadamu hawezi kuishi katika maisha ya starehe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona kama namna gani Mwenyezi Mungu ametuelekeza kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hitajio kubwa la maisha ya mwanadamu liwe lenye kutulia, lazima awe katika mahusiano ya mwanamke, lakini mwanamke alokuwa mwema, kwamba atakuwa ni mwanamke mwenye dini, lakini pia atakuwa ni mwanamke ambaye mwenye usulhu katika masala yake ya kizawaji, katika masala yake ya kindoa. Huyu mwanamme au binadamu ataishi katika maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo tunafunga kwamba kupitia maana ya jumla ya hadithi hii ni kwamba ili mwanadamu aweze kunufaika katika maisha ya dunia kwa vyote alivyokuwa navyo, basi lazima awe na mwanamke aliyokuwa mzuri. Mwanamke atakuwa ni mzuri katika mambo ya dini yake, pia atakuwa ni mzuri katika mambo ya ndoa yake. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasuli wangu kipenzi, ndilo langu pendo,